Nipige nao story kuhusiana na mechi nzima vile ambavyo bwana, nao mashabiki wa Simba baada ya mechi kumalizika, wanadada hao nizungumze nao. Mechi kwa upande wao wameionaje na wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Habari?
Salama, vipi?
Safi, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Shabiki wa Simba naona leo furaha kweli kweli.
Hakika leo tunafurahi. Unajua tuna furaha kubwa sana. Manake tulikaziwa. Unajua kuna kipindi cha kwanza tulikaziwa. Lakini yeye naye ndivyo bingwa anavyochezaga. Bingwa ndivyo anavyochezaga hivyo. Iweje iweje iweje, lakini bingwa ndivyo anavyotakiwa kucheza hivyo.
Mchezo leo umeuonaje hasa hasa matokeo ambayo mmewapata kutokana na mechi ambayo mmetoka kupoteza wiki iliyoisha? Leo umeona tofauti iko wapi?
Kwanza mimi sipendagi kuongea yaliyopita, alafu sipendagi kuongelea nilichopoteza na kuoga naongelea nilichobaki nacho mimi hapa. Hicho kilichopotea kiache kipite. Unajua kuumia ni sehemu ya maisha, lakini kuendelea kuumia ni maamuzi yako mwenyewe. Kwa mimi sitaki kuongelea hicho kilichopita, naongelea hichi nilichobaki nacho hapa sasa hivi, maana ndio ninachokimudu sasa hivi. Kweli mchezo ulikuwa mgumu kwetu, tulikaziwa sana, tumechezewa mchezo ndio kama hivyo, hata umeona nyewe wenyewe mlikuwepo, mmeona kadi zimetembea, japokuwa ni pande zote mbili, lakini upande wetu sana tumechezewa halafu nyingi sana, watu wamekuja wametupania sana. Yani kiufupi tu Simba ni kwamba tunapambana, yani tunapambana sana sana sana, na wachezaji wetu wanakuta wanatumia nguvu zao za asili, yani mradi tu, yani mambo yako vuluvulu. Kiufupi mimi nawashukuru wachezaji wa Simba, pia nawahurumiaga sana, yani nawahurumia.
Unahurumia vipi?
Yani mambo wanayokutana nayo, kukaniwa wanapokutana nako huko uwanjani ni kwamba yani unajua wachezaji wa Simba wote ni wazuri, si mmoja mmoja. Kwa mchezaji yote anayekuwa hatari, watu wanamajia hata wamvunje miguu, wamvunje, yani kiukweli wanapambana sana wachezaji wa Simba.
Kwa mechi hii ya leo ambapo umeiangalia, ni mchezaji gani ambaye unahisi alikuwa man of the match katika mechi hii ya leo?
Kama kawaida mpira umeonekana, imejulikana. Alikuwepo Larry Bwalya, Hassan Dilunga pia amepambana. Wachezaji wamecheza vizuri. Kwa kweli man of the match mimi kwangu nampa Larry Bwalya.
Larry Bwalya.
Yeah.
Au kwa sababu amefunga?
Hapana, sio kwa sababu amefunga, mpira umeonekana. Mpira unaona kabisa, unaona japokuwa ana miss mambo fulani, ana uelewano vizuri kama alivyokuwa anachezeshwa na Chama sasa hivi, lakini bado anapambana sana.
Kwa mwendo huu labda Simba ndio gari limewaka sasa kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Ndio kama nilivyokuambia, hivi ndivyo bingwa anavyochezaga. Hivi ndivyo bingwa anavyotakiwa kucheza. Kwa hiyo huu ni ubingwa. Kwa hiyo hawezi kupata kirahisi, lakini tutapambana. Gari limewaka, tutaendelea. Na hivi ndivyo bingwa anavyochezaga.
Bingwa anavyochezaga. Dada, mambo?
Poa.
Naona umepoa sana.
Sijapoa, siwezi Hapana, nimeridhika kwa sababu kinachotakiwa ni point 3.
Hujalizika na goli moja.
Goli ni moja ya ziada tu kwamba kwa kuwa tumejiwekea goli pia zinasaidia pale kunapokuwa kuna sare ya baada ya ligi kwamba mmekutana magoli yamefanana ama mmefanana pointi, goli linaweza likawabeba mkapita. Kwa hivyo vyote ya vyote tunamshukuru Mungu na wapongeza wachezaji wetu, wamepambana kwa ari ya juu sana. Hawakukata tamaa licha ya changamoto zote ambazo wamezipata wakati wa zile ndani ya dakika 90.
Simba bila Didier Gomes leo umeionaje?
Nimeiona ipo. Simba itabaki kuwa Simba. Kocha atabaki kuwa kocha, kwa maana sisi tutamshukuru kocha kwa sababu ameweza kuwafundisha wachezaji na wakaperform pale uwanjani vizuri, lakini kikubwa zaidi tunawapongeza sana kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, akiwemo kocha aliyebaki. Hivyo tunashukuru Mungu, Simba yetu bado iko vile. Kikubwa tu kwamba kama kuna mapungufu ni madogo madogo ambayo yanahitajika kurekebishika na yana uwezekano huo. Kiukweli Simba tuna matarajio makubwa, bado hatujakata tamaa kabisa, ni mapema, mechi bado zipo. Yani kwa kifupi ligi ndo kwanza asubuhi. Tunaamini ubingwa huu msimu tunachukua tena.
Kwa upande wa wafungaji wa magoli, na magoli yamekuwa machache sana kupatikana, imekuwa ni shida sana kupatikana kwa magoli. Hii unaitazamaje hasa kwenye klabu yako ambayo unaishabikia?
Kimtazamo hapo naomba niwe mkweli kwamba kuna changamoto upande kwa wafungaji, kwa maana kwamba unakuta sana sana unaweza ukawa kwamba labda kuna Boko ama kuna Kagere ama kuna Mugalu, kuna kuwa na hizo changamoto kati yao, yani haijalishi ni nani yupo pale, kwa maana anaweza akapata pasi ikampotea, aidha ni ile kutokana na kwamba timu yote tunayocheza nayo anaangaliwa yule mchezaji ambaye huyu ni hatari, wanaenda kumkaba watatu wanne. Kwa hiyo pale upatikanaji wa goli inakuwa ni changamoto sana. Tunaweza tukalaumu wachezaji, lakini pia tuangalie na ile kazi ambayo wanaifanya. Tunashukuru sana kwa sababu kwamba hatuwezi tusema kwamba labda wao wanakosea au labda kwa nini amekosa goli. Hiyo hapana, kwa sababu amekosa hajakusudia kukosa. Kikubwa zaidi kwamba anajipanga, anaendelea, kwa sababu ile ni kazi yake. Kwa maana ni lazima ifanye vizuri ili maisha yake pia yaendelee. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunawaombea Yale mapungufu walionayo waweze kuyarekebisha.
Bwana, asanteni sana.
Asante. Unakaribia.
Upande wa kupachikaji wa mabao, sasa hivi Simba inaonekana kuna ukata wa kupata mabao sana sana kwenye strikers. Hii unaizungumziaje kama mashabiki?
Kiukweli upatikanaji wa mabao bado umekuwa adimu sana kwa upande wa timu yetu, lakini tunachoomba wachezaji na walimu wazidi kujifanya jitihada. Tunapata magoli kwa sababu nafasi tunatengeneza, watu wanaingia hadi kwenye 18, wanaingia hadi kwenye ndani ya box, wanaingia ndani ya sita, magoli yanakosa. Kwa hiyo wachezaji wawe makini, mwalimu kwa hilo aliangalia kwa makini kabisa, ajaribu kusawazisha makosa. Naamini Simba tutafanya vizuri kwenye ligi.
Jana imetangazwa kocha wenu aliyekuwa kocha wenu Didier Gomes hayupo tena kwenye benchi. Hii kwa mashabiki tungependa ufahamu labda mmeipokeaje baada ya kocha wenu kuondoka?
Kiukweli kocha ameondoka kwa sababu uongozi ndio alomuleta na viongozi ndio waliomfukuza au ndio wao waliomwachisha kazi. Kwa hiyo sisi washabiki kama washabiki tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu tumika nayo kwa vipindi kama kimoja hivi, kafanya vizuri, timu alifikisha hadi robo finali, tumechukua ubingwa, tumechukua FA Cup. Kwa hiyo mwalimu sisi kama sisi tunamtakia maisha mema huko endako, na muda wote kama tunapohitaji basi mwalimu asikate tamaa, asiwe kinyongo na sisi, arudi tena.
Bwana, shukrani mzee, vipi?
Sawa, kwa kweli leo na furaha kubwa sana kutokana na kocha wetu amepanga timu kwanza vizuri na pia ametumia nafasi nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana kocha wetu huyu mpya ambaye tunaanza naye. Nafikiri tunaanza vizuri na pia tutamaliza vizuri.
Kwa kikosi cha leo vile ambavyo kimeingia, inaonekana kuna maingizo mapya mengi sana kwa kikosi cha leo.
Ndio.
Unahisi labda hii ni mbinu nyingine ambayo amekuja nao mwalimu huyu ambaye ameachiwa nafasi kama kocha mkuu?
Ni kweli kabisa, ameona mapungufu ya mechi za nyuma. Hii kikosi alichopanga ndicho kitatuletea manufaa kwa sababu ni vijana ambao wanajituma na wana ari ya ushindi. Ndio.
Mpinzani wenu ambaye sasa hivi anaonekana yuko vizuri kweli kweli, ni watu ambao wanazodoa sana jinsi ya timu yenu mnavyocheza. Sasa mnamwambiaje?
Tunaye mpinzani wetu Yanga, tunaomba ajipange. Hiki kikosi ni kikosi bora ambacho hakina ubabaishaji ndani yake. Kocha wetu mpya ameangalia mapungufu na ameyatumia mapungufu. Kwa sababu sasa hivi tuna imani tutafanya vizuri. Ajipange Yanga.
Uwezo wa Lali Bwalya.
Uwezo wa Rally Bwalya ni mkubwa sana, anaunganisha timu. Kwanza anatulia, anapanga mashambulizi, anarudi kudefense na pia anapanda kushambulia. Bigi bigi njoo, njoo bigi wangu, njoo nisaidie bigi. Wewe ndio unakwambia.
Bwana Bigi vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Hamna noma.
Bwana, leo naona kicheko.
Mwanzo mwisho.
Lakini watu wanasema kwamba mnacheka kigoli lenyewe la papatu papatu.
Unajua kwanza mimi nataka niwaambie. Kwanza najua swali uliloniuliza nitaruka kwenye mada. Unajua Simba inakamiwa. Simba inakamiwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mimi ninachowaomba ndugu zangu wana Simba wote wa ndani ya Tanzania, wote wa ndani ya Dar es Salaam, tupambane. Watu kuna vikundi vimeandaliwa kutuaminisha kwamba Simba mbovu. Mimi hiyo kauli nasema kila siku Simba.